I'm that one nigga mwenye nilitoa 100,000. I bought like microphones, I bought like ring lights, like almost everything. Hey, I bought everything. If you know, you know what? Anything that inahusika na content creation, my friend, I'm telling you that I'm lacking nothing ya kufanya content creation. I have like everything. To know ourselves, we get to know each other, you get to know yourself, you know? So guys, I've come to realize something, and I've been learning small by small, slowly by slow, slowly by slow. So this is now my answer. I'm now about to give my answer. I'm now about to analyze what I've learned, what I've done, the mistake that I've been doing, zenye nishafanya. So I'm hoping nisirudie tena. And I'm sure if I'm not going to repeat the mistakes again, I'm going to go far. I'm going to do great things, you know? So guys, this is it. Okay. I'm very sorry. Kuna vitu fulani nitazi involve hapa ndani. I'm very sorry for that, but at least maybe inaweza change mtu mwingine mahali, ama inaweza change kitu ingine mahali. I'm very sorry. I'm going to do this. Okay. Not good on my side, on the other side, but I guess each and everything, kila kitu kuja na reason, kila kitu kuja na mafundisho yake, kila kitu kuja na sababu yake. So guys, this is it. Okay. You can see something, you think it easy. Unaweza ona kitu fikiria kitu ni rahisi. Unaweza ona msee na kitu unafikiria hii kitu ni rahisi. Manze, let me tell you the truth. You don't know how the guy got the thing. You know? Sisemi hata mi, okay, hata mi natamani, but sasa sijui amepata aje. I'm still into that shit, man. I'm trying to get out of that shit, man. I even don't know what to do. But right now, I guess I got the solution. I got the vaccine for the disease. It's high time I get out of that shit, and I got to do my thing, man. You know? Like, I'm fucking good 23 years old, man. I'm a big man. On the other side, I'm not a old man. Mimi ni mtoto mdogo. I came to realize that I'm still a children. I'm still a baby, you know? I'm still a fucking baby. I have to go down. I have to, like, nafaa kurudi chini, nafaa kusikiza, and like, hey, inakuwa pia ngumu kueleza, man. Okay, so this is it. So man, ukuwe na makosa. Uko na makosa. Then upate some people to explain for you your mistakes and what and what. And by the end of the story, unajipata yenyewe ndio uko na makosa. Man, what can you do? What can you do ukijipata wewe ndio uko na makosa kwa hiyo party? Okay, acha tuache what can you do? How can you react? Oh, so this is it. Okay, so yesterday I was watching a certain show, Obinna show. And by the way, that man, honestly, tusidanganyane, the show yenye niliwatch jana ya Obinna, manze, I guess imechange vitu mingi sana kwangu. Like, imechange a lot of things kwangu. Yeah, a lot of things. Manze, mimi ni ule msee mwenye naogopa kufanya vitu, like naogopanga kufanya vitu zingine juu ya niko zile za nani ataniona, nani ata, na imagine hata watu naogopa ni watu wenye hata wanijui, hata ni watu wenye hata hawana ukora mimi, imagine. Hey, so hiyo kitu like imeni hurt like jana, okay, like hiyo kitu imeni hurt. Hiyo kitu imeni hurt jana mbaya sana. Why? Why am I afraid kufanya kitu juu mtu anijui hata ataniona? Like mtu mwenye hata hana benefit na mimi, mtu mwenye hata sina benefit na yeye. Like we just met in town. Why should I be afraid to do something because he or she will see me? You see? I have to admit, hey, I'm admitting that hapo I was wrong. Like I was going in the wrong direction and I have to change. I have to change that direction. I have to do my thing. You know what? Why am I saying this is because, yo, this is my life. This is my fucking life. When I mess with my life, I'm the one who will face consequences.
Nikicheza na maisha yangu baadaye, I'm the one mwenye nitaumia. Nobody gonna, hakuna mtu ataumia juu yangu, no, I'll be the one. Then my generation, my family will suffer just because niliogopa kufanya kitu fulani juu nani ataniona. Okay, this is in terms of business. I was getting afraid to do business because of what the fuck, man, like right now I'm like regretting. I'm regretting. I'm like, what was I doing? Like, was I mad? Like, hey man, the truth about me ni mbaya. Ukweli tu kunihusu mazee. Like I've been doing a lot of things juu ya, hey, I've came to realize that all that I've been doing was wrong. And mimi sitaki nidanganye nini na nini. I have to admit my mistakes mazee. Cause kama siwezi admit makosa yangu, man, I'll still be stuck. Bado nita stuck. I have to admit my mistakes and nitafute any way possible how I can change my mistakes. Venye naweza change makosa yangu na nijaribu kubalance. Najua it was running late, but it's never too late. It's still mapema, it's still early kuchange hizo vitu manze. Ni change hizo vitu na at least nione kama vitu itajaribu kuwa sawa. This is on my side. I have to change this. I have to do this. So remember this, when you see me doing something, just know that I'm doing it for my life. I'm not doing it for anyone's life. I'm only doing it for my life. Trying to make my life better. Hata wewe mtu kama uko mahali hutaki kufanya kitu, unaogopa kufanya kitu juu nani atakuona, nani atakuona. My friend, imagine what I came to realize ni, unaona the end of the story, kama itakuwa ikue mbaya mazi, wewe ndio utaumia kwa maisha buda. Wewe ndio utaumia kwa maisha, bill zako zitasimama, vitu zako zitasimama. Man, you just gonna face them alone. So it's high time tukubali tu makosa yetu. Like, kubali makosa yako, ukubali kurekebisha makosa, then go on. Okay? Okay, so yesterday nilikuwa tu na watch show. And by the way, I was like, what the fuck? I was like, what the fuck? Mother people mess. Watu mess huku nje, si ati nini. Watu mess. But sasa kuna mess zingine, my friend, mimi nakwambia, I don't think I'm gonna mess with them, nigga. Alafu pia kuna vitu zingine tunasemanga ati ni shetani nini na nini na nigga. Vitu zingine ni sisi wenyewe tunajitakia, vitu zingine ni sisi wenyewe tunafanya. Like, hey, why don't you go and check out the Obinna show yesterday? There was this young man, 21 years old. Huyo boy mimi namshinda na miaka 2. I'm 23, he's 21. Nigga. Go and listen the story. Okay, tuseme kwa mfano hata kama ni, hata tuseme tu hata kama ni maybe they are not your family, but they are willing to help that way. Manze mtu amejitolea. Manze ukisema unataka kwenda chuo gani umepelekwa, unataka kufanya music. Okay, like the boy was like, I want to do music. Alikuwa anataka afanye music. So and amelipiwa mpaka shule ya music. Huku ametoka, huku ametoka, huku ametoka. Like they are rich. Like, hey, what the fuck? Like ni matajiri, like ni masonko buda kupindukia. And he was like a stubborn boy. Like he was lying, he was telling lies. Okay, I was like, hey. Okay, like yangu nayo. Okay, mimi pia nimekosea. Okay, sisi wote hukosea, lakini kuna watu wengine pia tunakoseanga, tuna high level, tunapitisha, yani tunapitiliza kiasi mazi. Okay, so guys, me what I want to tell you is this. Kwanza tuseme tu sisi maboys wadogo. Sisi maboys wadogo wadogo, man. Made we are messing up. We are messing up. We are messing up. Okay, mimi what I'm saying is that I already messed up. Okay, mimi I already messed up and it's high time I sit down nijue venye kama naweza jaribu kubadilisha vitu zikuwe sawa, lakini on my side I already messed up. Oh, so I just have to sit down and try my best to kurudisha vitu kwa line. Yeah. So the thing I want to tell you guys is that Us young boys. Kwanza when it comes, not even boys alone, even girls. Okay, like both gender. Manze, usione mtu amefanya kitu fikiria ni rahisi. Usione. I don't know how I can explain this. Okay, you know, okay, you guys, let me give you a short story, a little short story. So this was me, like when I was about to start content creation. I was like, you know, when starting content creation, it's like most people know that ukifika 1K, 1000 subscribers, unaanza kulipwa. My friend, I'm the one who mwenye, okay, mimi hata nikianza, okay, I was like, nikianza, I used to go kule, okay, when I started, I was in Kakamega, yeah. So I used to go pale Miro Garden, napata watu, just subscribe for my subscribe. Even, unajua, I remember even the first day, but hata sija upload, I've done like nothing. Like I'm walking around telling people, "Hey, subscribe to my channel, what and what, subscribe to my channel, what and what." And I was like, okay, like my aim was nifikishe 1000, then I be paid. Nasikianga vitu zingine zinaweza kuaibisha. Okay, honestly, vitu zingine zinaweza kuaibisha. Okay, being paid na YouTube mazee, sio rahisi. Okay, I'm that one nigga. Hata sidhani kama kuna watu wamefanya hivyo. Okay, like honestly, sidhani kama kuna watu wamefanya hivyo. I'm that one nigga mwenye nilitoa 100,000. I bought like microphones, I bought like ring lights, like almost everything. Hey, I bought everything. If you know, you know what? Anything that inahusika na content creation, my friend, I'm telling you that I have. I'm lacking nothing ya kufanya content creation. I have like everything. But my friend, up to now, hata sioningi kama iko katikati. Siku hizi ndio nimefungua macho naonanga, siku hizi hata sioningi kama iko katikati kunilipa do. So okay, so sometimes I normally sit here doing this and I'm like, this is for fun. I'm doing it like for fun because man, this is not easy. Like, sio rahisi. I'm now 2 years in. I'm now miaka 2 inside. Posting, uploading each and every Friday, not Friday, Saturday and Wednesday. I'm uploading. Friday, Wednesday and Saturday. I'm uploading, man. You can imagine. You know how many views that I got? Mnajua napatanga views ngapi? Yo, you know me upload kila Wednesday. Mi upload kila Wednesday and Saturday. Can you believe mimi nikikwambia napatanga views ngapi? Can you believe? Huwa nagonga 60. 60 views. Ikienda sana inakuanga so views. Man. So the young man was like, yeye anataka kuwa kama Khaligraph Jones. Okay, though hata kama mimi ni fala, lakini man, najua ndio mtu, okay, ndio mtu afike place yako bana, sio rahisi. Kuna tu njia zake, kuna paths zake tu zenye amepitia. Juu ukienda ukalishe tu msee chini umwambie, "Hey mazee, hebu nipeko nini zako zenye ulipitia hivi na hivi ndio ukafika hiyo situation yenye uko, man." Manze kitu utasikia huyo jamaa akikwambia. Unaweza shut hata hizo nini down. 'Cause zinakuanga zingine very touching, zinakuanga zingine very painful stories. And to make the matter worse, unapata msee alienda like 4 years, 5 years, 6 years ndio afike place yako. Alafu unaamka kesho unasema unataka kuwa kama Khaligraph Jones. My friend, do you know Khaligraph Jones? Okay, so me what I want to tell you is that manze, if you just wake up ama umezaliwa then upate at your place ni watu wanajiweza, mostly ni unaweza fanyiwa anything you want. My friend, my brother, my cousin, my what, sit down, sit down. Okay, mimi on my side nasema nikipata, okay, mimi nikipata chance kama hiyo, nisidanganyi mbele ya Mungu, nikiogopa Mungu, Nikipata chance kama hiyo, my friend, ain't gonna waste the chance, mazi. Mimi si like, okay, watu husema hivyo venye mi nasema ati nikipata hiyo chance siwezi waste nini nini. Ona, mimi sio watu mazi, mi nasema aje, nikipata hiyo chance siwezi waste, naweza itumia. You know what? And you know why I'm gonna use it? Today industries, kulingana venye nimeview, kulingana venye nimekuwa nikiona vitu zikienda, from what I've been observing, what I've been seeing, my friend, ndio upige content, ndio uupload iende, it needs money, man. Money. Ndio umeimba ngoma imeenda, and then do. And remember, uko na familia iko na ni matajiri, they can offer you anything you want, they can provide for you anything you want. Why don't you sit there, release your songs, and you can tell your family now to fund your song so that they can go far. Then you can be Khaligraph Jones. Why, mbona nisifanye hivyo? Mimi I can, naweza tulia sana nikijua kenye nataka. But sasa the boy was like, mimi nataka tu ni kae street, like yeye anataka apigwe na maisha so that akuwe kama Khaligraph Jones. No, okay, kupigwa na maisha si ati mtu anapenda kupigwa na maisha. Ukipata mtu maybe alizaliwa hivyo, vitu zingine tu tofauti tofauti. Lakini honestly, I'm telling you the truth that hakuna mtu anapenda kupigwa na maisha. Manze. My mess up. Okay, mimi I already did mine. Sasa hata like naonanga aibu kuongea kwa watu wengine juu mimi already nilimess yangu down. Okay, nakubali. But it's high time I just sit down, nijaribu kurekebisha 1 2 3, nione kama vitu zita work out. Yeah, there is always second chances, and when you've been given a second chance, maybe you better use it better. Yeah. Okay, mimi na mimi siwezi danganya ati sasa nilikuwa na second chance, ati nilikuwa na first chance nika waste, ati second chance nika waste. No. Okay, mimi it's high time I sit down nijaribu my second chance, nione kama ita work out, kama ita work out, I'm gonna go with it. I'm gonna go with it, and I'm not gonna waste another chance. I'm not gonna waste any other chance that I'm gonna be given by God. Okay. So guys, me what I'm advising you is that, hey, let's admit our mistakes. Let's admit our mistakes and learn from our mistakes and change so that we can be somewhere else. When you've been given a second chance, take it and use it properly. Manzi. Sikia. Turudi tu home, alafu uambie tu, useme tu pole, alafu hiyo story ishe, tukufanyie kila kitu yenye unataka. Why? Mbona sikubali? Hiyo ni offer, hiyo ni offer ingine poa sana. A nice offer, good offer. But the boy rejected the offer. He did. He rejected. What the fuck? Otherwise guys, wanasema kila mtu na maisha yake, lakini si hivyo design man. If you can educate something, ni poa tu na let out so that even some people can learn from you, whereby inaweza kuwa poa sana at least some people wakilearn kutoka kwako, not you just learning from people. You see, like mimi, I just learned my mistakes yesterday. Ona hizi miaka zenye nimekaa duniani, I just learned my mistakes yesterday. Okay, mimi I have some, niko na dark stories then hata huwa sipendi kuongelea. I have like dark stories I don't even like talking about, you know. Hii generation yetu mazee ni mbaya, lakini it's high time to chill to down mazee, tujaribu. Okay, kuna kitu ingine hivi I was forgetting to say, like hii kitu inatu waste sana. Sasa kwanza hiyo ina most of the time inakuja kwa ma boys. Maboys hiyo kitu na hutuuza sana. Cause pia mimi I'm sure hiyo kitu ndio imeni let down. Imekuanga yani kitu ndio imefanyanga pia, like niseme aje, imefanyanga pia naogopa kufanya vitu zingine juu ya nini na nini. Okay, hii kitu ni relationships. Sasa sijui mbona inakuanga hivyo. Though si watu wote Lakini watu wengine kama mimi, okay, I'm that nigga mwenye I used to love like a lot of girls, a lot of girls, and the end of the day those many girls ain't helping anywhere, hawasaidii. Because mimi even hata nikijaribu kukumbuka nyuma, oh, most girls wenye nimekuwa nao they hawajanisaidia anything. In fact I was like losing, like confused, I'm afraid you, man. But sasa najaribu kujiuliza, ningekaa tu chini alafu nijiambie, "Hey, I just want one girl and settle with her and kila kitu ikuwe best," ingekuwa aje? Na singekuwa best? At least sahii nasemanga ningekuwa nimesettle. Sasa ningekuwa nasema nimesettle, niko na mtu mmoja na nimesettle one two and stuff. But then you know what happened? You know what happened about girlfriends, a lot of girlfriends? It end up to date, I don't have a girlfriend.